Tuko hapa kwa hafla fupi ya ukabidhi mabati yapatao 118 yaliyotolewa na mdau wa maendeleo wa kata hii ndugu Daudi Martin kwa ajili ya kuezeka madarasa mawili ya shule ya Shikizi Mara-COP. Baada ya uwezekaji wa madarasa haya, wanafunzi waliopata hadha za kusoma basi nao wataenda kuyatumia madarasa haya na watanufaisha katika swala zima la elimu. Wito wangu kwa wadau wengine, shule hii bado tunahitaji mbao na nyumba pia mwalimu nyingine. Kwa hiyo niwaombe pia waungane na wadau wengine waweze kutushika mkono tuweze kupata mbao ili tuweze kukamilisha madarasa yetu na pia tuweze kuimarisha swala zima la elimu ndani ya kata hii na kitongoji hiki cha Kilimo A, hususan shule hii ya Mara-COP.
Miradi hii ina thamani. Hata nyinyi mnafahamu mambo mliopitia wakati mkijichanga kuhakikisha mpaka boma linafika pale. Ni thamani za pesa mmeziweka pale. Kwa hiyo muwe walinzi wazuri kuhakikisha haya madarasa mnayoyajenga yao kwenye hali ya usalama, na mwisho wa siku yafanye kile ambacho mmekitarajia wananchi. Naombeni sana moyo wa tulivu na kulinda hiyo miradi, kwa sababu hakuna jambo lolote baki maendeleo linaweza likafanywa na viongozi peke yake. Linahitaji wananchi kwa mawazo tofauti tofauti, watu wachangie. Na mtaona hata wakati mnafanya huo mchakato wa ujenzi wa boma, mlianza na vikao, mmepita kwenye vikao mkakubaliana, mkaona jambo hili linafaa.
Shule hii tuna wanafunzi 294 wanaokwenda kuanza Januari. Tunazo dawati 30. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano kwa namna ya kusaidia madawati angalau waweze kutusaidia. Hapa kuna madawati 30 tu katika kwa wanafunzi hao 290. Na namshukuru mshikadau ambaye Mr. Daudi Martin ambaye ametoa msaada huu, amewiwa na swala hili na kutuchangia bati 118 kwa ajili ya kusaidia watoto wetu. Lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Diwani ambaye amekuwa akitupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba tunakamilisha shule hii na watoto wanasoma eneo hili.
Kijana ametupunguzia mzigo kwa siku ya leo kwa sababu ya kutusaidia kupaua ile darasa letu, sababu huwaga tunafanya maendeleo kwa kuchangishana kimalika. Kijana mwenzetu alivyokuja akaahidi kwamba atatushika mkono, kweli ametushika mkono, tunamuombea na Mungu aendelee kumtangulia, na sisi mabati aliyotuletea tutafanya kazi kama ilivyoahidiwa.
Inatupunguzia uzito wa ujenzi wa hii shule kwa sababu gharama ni kubwa ya ujenzi. Kwa hiyo na sisi wananchi tunapumua. Mshukuru sana, Mungu ambariki, amuongezee alipotoa.
Kwa hiyo kwa mabati tuliyochangiwa na mdau, tunamshukuru sana. Mungu aendelee kumpa moyo huo. Watoto wetu sasa watasoma kwa amani, kwa furaha na karibu na.